Kweli baba, yani mi nachoka, nachoka jamani, mwanaume amenikuida huyo, yani kanipiga kabali kama nataka nikate roho. Anataka kuku wake baba, yule kuku yani najuta kwa nini tulimla. Kama anioi hakuna ndoa baba, anataka kuku wake baba, na mimi hofu yangu kweli, anaenda kuniweka wapi baba? Anaenda kuniweka wapi? Kwenye hao magari mabofu au kitu gani? Yani baba, hapa kama nimepigwa na shoti. Huyu ambaye tumekubali kuku yake baba, kumbe ana nguvu jamani. Tulikuwa tunamuona kama fala.
Nilipokuambia mwanangu unaleta majambazi nyumbani hukunielewa. Mwanangu, nilipokusisitiza kwamba huyo kijana unayemleta nyumbani ni hatari, hukunielewa. Sasa amekupiga kabali. Mwambie akate iko kichwa aondoke nacho kabisa, kwa sababu mimi hakuna kuku ninayerudisha. Unaweza kupambana wewe ukaweza kurudisha huyo kuku, ni shauri lako, lakini mimi kuku ambaye nimesha mla siwezi kuweza kumtapika kuku nikatengeneza kuku mzima. Nitatoa wapi huyo kuku eh? Na yeye hajatengeneza mazingira ya kuweza kuoa, anatakaje kuoa?
Kwa hiyo baba, unaniachia huu msala peke yangu baba, haya matatizo unaniachia peke yangu. Mi naenda kumtoa wapi kuku baba? Na senti 5 sina baba. Yani najuta siku tuliyopokea hiyo kuku. Kwa jinsi ambavyo Mbigiri leo kaniongelesha, inaonekana kabisa huyu ana mpango wa kuweza kunimaliza baba. Mimi siko tayari baba kwenda kuolewa na Mbigiri. Kama unavyosema kweli, huyu anaweza kawa jambazi. Maanake alivyonitoboa koromeo baba, na yani na bahati rangi yangu nyeusi. Ningekuwa mweupe sasa hivi ningekuwa na alama kila mahali. Kidogo watu koromeo sijui yani hapa ningekuwaje baba. Yani baba nivunje shingo. Baba, tunaweza kumrudishia hiyo pesa, tunaweza kuuza hata kikabati.
Wacha nikwambie Kasheshe, yaani ukitaka kuniona mimi nina rangi ngapi, beba kitu changu huku nyumbani eti ukauza unapelekea yule kibaka Mbigiri. Mbigiri ni nani? Yeye ni nani hapa? Nani alimtuma kalete kuku ha? Nani alimtuma kabebe kakuku huku alete? Wewe unakuja kuolewa na mahari ya kuku, mahari ya kuku, wewe ni kuku. Sasa sikiliza nikwambie mwanangu, wakati mwingine akija mwambie aje akutane na baba yako. Huna haja ya kukaa hapo na kuanza kuongea. Kwanza mnaongea kitu gani? Alikukabidhi wewe kuku ama alinipatia mimi hiyo kuku?
Hivi nikuulize kaka, kuona unamwekaje binadamu ambaye unajua kabisa ni mjamzito kwenye chumba chenye giza kama kile? Eh, unamfunga kama mateka wako. Mimi si nilikuja hapa nikakuuliza ule msichana yuko wapi? Na sidhani kama hata anameza dawa zake. Sidhani kama hata unamsimamia aweze kumeza zile dawa. Kaka kuona, we ni binadamu wa namna gani? Kwa nini huna huruma? Ni nani ambaye alikufikisha hapo ulipofikia ambapo huone maumivu ya watu wengine? Kiukweli, mimi nimeshachoka kuweza kufanya kazi zako. Kama wewe ni mtu ambaye unaumiza sana watu, unaweza ukawapatia dawa wewe, kwa sababu wewe unajua kila kitu.
Wewe unaniletea sana mdomo mrefu wewe. Unaniletea mdomo mrefu kupita kiasi. Hapa ni nyumbani kwangu. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuniuliza maswali kama kuona. Yule alikuwa na mdomo mrefu na ndio maana nilimpatia adhabu. Na wewe anaweza kukukuta katika adhabu. Sikusomea sindano wala sikusomea kupima joto. Hiyo kazi ulisomea wewe, na mimi ndio ambaye nilihakikisha wewe unakuwa hapo ulipo. Kwa hiyo sitaki kuniuzi. Fanya kile nilichokutuma, nenda kuwa na shughuli zako.
Kila wakati umekuwa ukinitishia kwamba wewe ndio uliyenifikisha hapa. Sikatai, wewe una mchango mkubwa sana mpaka mimi kufika hapa, lakini nilifika hapa kinyemela, na huko kwingine nilijifunza mimi mwenyewe, niliamua kurudia na kujifunza mimi mwenyewe. Ulinifundisha udaktari gani? Wa kuua watu? Wa kuchoma sindano za sumu? Kaka kuona, usitake nianze kukufungulia faili ambazo zilishakwisha pita. Tafadhali. Huyu msichana na mtoto wako tumboni, na nilidhani kwamba huyo mtoto angekuwa ni wa muhimu sana kwako, lakini naona sivyo ilivyo. Shetani yako bado hajaruhusu.
Wewe ngedere, umesahau kwamba babako alipotea. Fe, hivyo unafikiri kwamba huyo baba yako anaweza kurejea bila nguvu zangu mimi? Sasa endelea kunichimba chimba, endelea kunifuatilia. Nitakata kidole cha baba yako na nitakuja kukupa wewe uweze kukila. Unanijua roho yangu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunipangia wala kuniambia chochote. Nadhani sitakiwi kukuambia na kujirudia hili.
Huna haja ya kuiumiza familia yangu kwa sababu ya makosa yangu. Mimi niko mbele yako, niumize mimi. Unaogopa? Kwa sababu pindi utakaponiumiza mimi utakosa mtu wa kukusaidia katika haya maswaibu yako.
Mtoto. Achuku chuku chu. Sikiliza nikwambie. Mtoto, unajua hakuna mtoto mkali hapa kijijini kama wewe. Yaani mtoto umenyoka, mtoto mashallah, mtoto shepu limemwagika hapa. Yaani hapa mpaka Rwanda tumemwagika kwa shepu. Mtoto, nikubali mimi. Achana na mambo ya dadako. Dadako ni mambo yalishapita. Alafu isitoshe hayupo. Mimi niko tayari kuweza kukutunza. Vishingapi ngapi vya shule hivi mimi naweza kuvihudumia hivi.
Mwangalie kwanza pua yake. Hivi unafikiri mimi ni mjinga kama Mia? Mimi nikaja kuokota mwanaume bwege kama wewe? Japo nipo kidato cha 4, lakini bado hata kama ni kipofu siwezi kukuchagua wewe. Mwangalie masikio yake yalivyokaa kama vikapu vya sadaka. Mimi nije niwe na wewe? Hakuna mwanaume wa kijiji hiki ambaye anaweza kuwa na mimi. Mimi nina mwanaume wangu ambaye anajua kutafuta, ambaye anajua kunipatia mahitaji ninayoyataka. Na pindi nitakapomaliza shule, basi atanioa, lakini sio ngedere kama wewe.
We mtoto, acha madharau wewe. Wanaume wa kijiji hichi ndo ambao tupo. Sasa wewe endelea kujidanganya danganya. Endelea kujidanganya danganya na kutudharau sisi. Alafu utaona mwisho wako utaishia wapi. Ukifikisha miaka 30 hivi, 35, 40, utakuwa unatafuta hata awe kibogoyo. Hata ambaye haoni vizuri. Hata ambaye kichwa hana kimepondeka upande mmoja. Hata kichaa utachukua, kwa sababu utakuwa huna njia nyingine yoyote. Sasa hivi tunakufuata, tunakunini, unaleta maringo, si ndio?
Kwanza we nuksi umetokea wapi? Unajua ni nuksi. Mtu ambaye unaweza kumtoa mtoto wako, mkasaidiana na mamako mkaweza kuua mtoto wako. Wewe unaweza kuua watu wangapi? Wewe ni mwanaume? Sio mwanaume uliyekamilika. Hebu nenda kajichunguze kwanza. Utakuwa una akili timamu wewe. Mtu unaonekana tu. Au lile libibi lako limekukimbia. Unafikiri kwamba sijakuona na lile libibi? Saizi unakamatia mibibi. Unataka tena kuja kunifuata na mimi. Wewe jela inakuita wewe. Hebu kaa pembeni, kaa mbali huko.
Mbona unalima kama unataka kunyonga shamba? Sasa si ulime taratibu ndugu yangu. Kwani sisi tumekutuma ukakope? Nasikia unatafutwa kijiji kizima, picha lako limebandikwa na bicho wako ulivyokaa. Bicho limekaa kama kichuguu. We mama, yani dhambi ulizokuwa nazo zinakutesa na kwambia zinakutesa mpaka ukome. Kwa taarifa yako acha nikwambie. Sasa hivi mia bilionea, mia ana pesa, mia anatunza familia, yaani mia anamwaga mipesa nyumbani, ungekuwa unaipata. Angalia sasa unavyoteseka. Laana zinakufuata za mjukuu wako. Hivi wewe ndasura. Ndasura. Unashindwa kwenda nyumbani kwenu. Unakaa hapa unakuja kuniongelesha mimi kama unaongelesha mtoto wako. Nimekuuliza hapa kuhusiana na masuala ya Mia. Hata angekuwa mkurugenzi wa wapi, unafikiri kwamba mimi najali? Mimi najali? Nyinyi ni mikosi. Ni mikosi, na ndio maana mama yako akazaa kizazi cha wanawake tu. Kajaza wanawake nyumbani. Na hamna mume wa kuwaoa. Eti amekuwa sijui amekuwa bilionea, amekuwa ni. Nyie mngekuwa na maisha mliokuwa nayo. Mngekuwa na maisha. Mama yako mwenyewe amekauka, utasema na kulaga mahindi ya kukaanga. Wewe nadhani unanichokoza niweze kukupatia kichambo. Eti unasema mamangu kakauka. Angalia wewe namna ambavyo ulivyokuwa, utasema ukuni. Tena ukuni wenyewe uliochakaa. Ukuni mkavu. Kama yani hata kuchomeka uchomeki. Angalia umebaki masikio tu. Yaani wewe hata nyama zenyewe huna Mungu wako. Kichwa ndo kikubwa, mwili yani hakuna mahali yani. Yaani natamani hadi nikupe nyama za nyongeza. Uko kama baba sio baba, babu sio babu. Yaani ueleweki, sijui umefanana na nani. Angalia hiki kitakataka. Takataka tena takataka ya manisipo. Unakuja kuniambia mimi nini? Nimekauka. Nipe basi chakula niweze kula. Na laana. Nibebesheni basi hizo laana niweze kupasuka. Usije ukaniletea ujinga hapa. Kama mama yako ameshindwa kukukalisha huko nyumbani akakufundisha adabu, mimi nitakufundisha adabu. Usije ukaniletea kwa nge. Natakiwa nilime. Nilime, nifanye kazi. Kama nyinyi hamwezi kufanya kazi, mimi nitafanya kazi.
Mama nakupa umbea, lakini mama unyamaze. He? Hivi mama unajua sasa hivi simuelewi dada. Wewe umemwelewa? Yaani kwanza yani akisikia sijui nimejipaka mafuta anavyonifukuza.
Akisikia sijui viharufu anavyopiga kelele. Mama, sije ukakuta dada eti ni kamjamzito.
Ni nyamaze nini? Ni nyamaze nini? Ni mjamzito. Nani ambaye amempatia huo ujauzito? Ni nani ambaye amempatia huo ujauzito? Yaani lazima aweze kuniambia. Nyinyi watoto mnataka kuniua na pressure. Mnataka kuninyonga. Eh? Mtu ameenda kubeba ujauzito aje abebe nyumbani kwangu. Lazima aweze kuniambia ni nani ambaye amempatia huo ujauzito. Usiniletee upumbavu hapa. Mimi nimekaa hapa nateseka. Nafanya kazi mpaka mgongo unataka kuwaka moto. Alafu unaniambia mtu anakula kama mchwa, eti ana ujauzito. Lazima tujue huyo baba mtoto ni nani.
Lakini sasa mama, mbona tunaongea mimi na wewe mpaka unataka sasa dada mimi na wewe yeye tuanze kugombana? Eh? Mama, mimi nimekuambia tu kile ambacho ninachokionaga. Na usiku tukiwa tunalala mimi ndio huwa namuonaga. Alafu anapenda sana kulamba vindimu na kula vipilipili. Ndio maana mama mimi nikafikiria hizo ni dalili za mtu ambaye ni mjamzito. Nikakwambia ili uweze kuchunguza. Sasa na wewe tena unataka kuniumbua, unataka kupiga kelele. Sasa atakuja kuniona mimi ni mchawi. Mama bana.
Nisikilize nikwambie Kashata. Hakuna mtu ambaye atakuja na mimba aje niletee shida nyumbani kwangu. Mimi niliwalea nyinyi. Sitakiwi tena kulea watoto wenu. Mtu ambaye ananiona amekuwa mtu mzima, ameenda kubeba mimba huko, ataenda kwa huyo mtu ambaye amempatia ujauzito. Na kama yupo aweze kuja kutoa mahari. Sio mtu anatembea kiguu na njia hapa huku na kule alafu aje anitese. Kwa nini niteseke? Nimeshateseka vya kutosha. Nimeteseka, nimehangaika vya kutosha na nyinyi. Siwezi kuhangaika tena na watoto wenu.
Yaani Madina, ile mara moja tu umenasa. Una mpango gani wewe? Mimi sina mpango wa kuweza kuwa na mtoto kwa sasa. Kiukweli mimi na wewe unajua kabisa mimi nina mpenzi wangu na hatofurahia kuweza kusikia hizi habari. Kwa hiyo tafadhali, huo ujauzito mimi nadhani uutoe.
Marco, nawezaje kutoa ujauzito? Nawezaje kufanya hivyo? Marco, umenipatia ujauzito alafu unaniambia kwamba niweze kuutoa. Unajua ni madhara gani naweza kupata? Hivi wewe wakati tulipokuwa tunasherekea ulikuwa hujui kwamba mavuno yake ni haya? Hebu fikiria kama mtu mzima. Kweli wewe wakwenda kuhangaika na ule bibi? Hata kama nakupatia pesa, tunaweza chukua pesa zake, lakini pia tukamlea mtoto wetu. Wewe usinifanyie kama ulivyomfanyia Mia.
Madina, huu ujauzito huwezi kuuacha. Unajua kabisa mimi kabisa siko tayari kuweza kuwa baba, na wewe mwenyewe unaniona kabisa. Yule bibi ndio ambaye ananiweka mimi mjini. Ni lazima niweze kuendana na maisha yake ili niweze kukaa katika mkao unaoeleweka. Mimi na wewe tulikuwa tunafurahia tu, ni kitendo cha dakika moja ndo kipelekea wewe uweze kubeba ujauzito. Kwani wewe ulikuwa hujui kuweza kuhesabu? Unapaka uniletee mimi habari za ujauzito? Madina, tafadhali sana. Alafu unajua kabisa mama yako na mama yangu hawapatani. Hiyo ni familia gani itakuwa?
Hebu ongea vitu vya maana bwana, ongea vitu vya maana. Familia zipatani. Haya ni maisha yetu, mimi wewe pamoja na mwanangu ambaye yuko tumboni. Kama unanishauri mimi kuweza kutoa ujauzito, mimi siko tayari. Niko tayari kuweza kupambana na kila kitu, na ninachojua wewe ndo baba mtoto. Hakuna mtu mwingine ambaye nilienda kufurahia naye zaidi yako wewe. Sasa simama kama baba mtoto. Mimi nimeshakwambia huku nyumbani kwa huyu bibi pasije pakakupa kiburi. Ipo siku huyu bibi atakufukuza na hautokuwa na mtu pembeni yako, lakini mtoto wangu mimi sitoi. Umebadilika sana Bina. Kiukweli sikutegemea kama ungebadilika kiasi hiki. Sikujua kama mimi ungeweza kuniweka mbali na wewe kiasi hiki. Nimekuona hata namna ulivyokuwa unamtetea Melinda, ni dhahiri kwamba ulikuwa unataka project ya Melinda iweze kupita, lakini ya kwangu ulikuwa unaonekana kabisa ulikuwa hauko interested hata kuweza kuisikiliza. Nimekukosea wapi Bina? Nilidhani kwamba tunaweza kufahamiana, tunaweza kukaa vizuri, tukaweza kushauriana mambo mawili matatu kuhusiana na ofisi, lakini kumbe sivyo kwako.
Ana, sidhani kama mimi nimebadilika sehemu yoyote. Siku zote mimi huwa nasimamia ukweli, na hata wewe moyoni mwako unajua kabisa ile project ya Melinda ameiongea vizuri na kuielezea vizuri, na ameeleza njia zote ambazo mtu unatakiwa upitie, lakini ya kwako ilikuwa haijitoshelezi. Sasa kwa nini nisisimamie ukweli? Kumbuka hii kampuni inatakiwa iendelee na watu waendelee kuajiriwa. Kwa hiyo tutakiwi kuweza kupendelea ama kusimama upande mmoja, tunatakiwa tuangalie nyanza zote.
Sawa Bina, lakini hujanijibu. Wewe na Kibiriti Ngoma mmerejeana, na hilo ndilo lililoathiri urafiki wangu mimi na wewe, kwa sababu nashindwa kuelewa. Kiukweli nilijitolea sana kuweza kukufahamu, Na mimi nilikuwa niko tayari Bina kuweza kusaidiana na wewe katika kazi, lakini ni kama unanitupa nyuma.
Kiukweli sijui ni kitu gani ambacho unachokimaanisha Ana. Mimi niko busy sana kwa sasa. Unajua nilishakuelekeza tokea mapema kabisa kwamba mimi ndo ambaye ninakwenda kuchukua ukurugenzi mkuu wa hii kampuni, na kama unavyojua mkurugenzi mkuu inabidi asimamie na aelewe namna gani ambavyo kampuni ina operate. Ili kuweza kuendeleza hii kampuni ni lazima mtu uwe serious kidogo. Urafiki wangu mimi na Kibiriti Ngoma ni tofauti na urafiki wangu mimi na wewe. Mimi Kibiriti Ngoma ananifahamu vizuri na mimi namfahamu vizuri, kwa sababu tuliweza kuwa zaidi ya urafiki. Lakini mimi na wewe tunafahamiana zaidi katika masuala ofisini. Nadhani unanielewa Ana.
Sikujua kama ndivyo unavyonichukulia. Nilidhani Bina unanichukulia kama rafiki yako wa karibu, lakini kumbe mpaka ulale na mtu ndipo uweze kumchukulia kama rafiki yako wa karibu.
Sikumaanisha hivyo mimi Ana. Nilichokimaanisha, nadhani wewe ni mtu mzima umeelewa. Mimi na wewe tunafanya kazi sehemu moja, na masuala yetu mengi ambayo tunaongea ni ya kuhusiana na kazi, na mimi na Kibiriti Ngoma huwa tunaongea vitu vingine tofauti kabisa na kuhusiana na kazi. Japo hata kama tutaongea kazi itakuwa ni sehemu ndogo sana.
He? Yatakushinda. Kibiriti Ngoma, unakuja mpaka hapa ofisini kweli unashindwa kunisalimia? Kwani mimi nilikukosea wapi? Kibiriti Ngoma, mbona mimi sio adui wako? Kweli unaishia hapa nje? Unajua kama sio Melinda kuniambia kwamba Kibiriti Ngoma yuko hapa nje, nisingejua hata kama uko mjini. Nyakati zote labda nilijua kama labda umeshasafiri huko kwenu, sikujua kama uko hapa mjini. Vipi, unaendeleaje? Kwa nini umetutupa namna hiyo? Hivi kweli Adelaide, tokea mimi nimepata matatizo, ingekuwa wewe ni mtu ambaye uko karibu, tuseme tu ukweli, si ungekuja hata ungenipigia simu, ungekuja kuniona eh? Kama Melinda yupo na wewe ni rafiki yako, naonaga mnaongea kila wakati, mimi uliwahi kunitafuta hata kunijulia naendeleaje eh? Sasa nitakuja kuwasalimia kwa sababu gani? Na pia hiyo ofisi, wakati mimi napata matatizo, hakuna mtu alisimama na mimi zaidi ya Melinda. Wote walitamani mimi niweze kufukuzwa. Kwa hiyo unataka kuanza kuwahukumu watu kwa makosa ambayo uliyafanya wewe mwenyewe? Kibiriti Ngoma, umejisahau namna ambavyo ulikuwa unatimua tifu hapa ofisini. Umesahau namna ambavyo ulivyokuwa unatembea na Bina, ukawa unadharau, unajibu majibu ya ovyo, hata mtu akikuuliza swali hauwezi kumpa majibu ambayo yanaeleweka. Eh? Kibiriti Ngoma, usiwahukumu watu kwa makosa ambayo uliyafanya wewe mwenyewe. Kama ulikosea, ulikosea. Inabidi ukubaliane na kile ambacho kilichotokea. Lakini ilikuwa ni vigumu mimi kuja kukuona wewe. Hatukuwa marafiki wa karibu hivyo. Kama unajua kwamba hatukuwa marafiki wa karibu, sasa kulikuwa kuna ulazima gani mimi kuja kukusalimia? Mimi nimeshatambua makosa yangu na nimekubaliana nayo na nimekubali kujipanga nikiwa nimejisimamia mimi mwenyewe. Sihitaji kikundi cha watu jamani, waje wakae karibu na mimi kunipa ushauri, kunikumbusha. Yote yaliyopita si ndwele. Nadhani nimesha kujibu swali lako, unaweza kurudi ofisini ukapata kupambana na kazi yako. Mimi sitaki habari za unafiki, kwa sababu najua hata wewe ulivote mimi niweze kuondolewa ofisini. Leo nitaongea na wewe kwa utaratibu sana, nataka uweze kunielewa. Sitaki tabia ya watoto wako kuweza kunikuta mimi nilikuwa nafanya kazi, tena niko kwenye kazi nzito, wanaanza kunitukana. Tutakuja kuonana wabaya. Mimi na wewe sio ndugu, sio marafiki, na hatujawahi kuwa na ukaribu wowote. Ninateseka, nina mateso, nina shida, ni za kwangu. Sijaja kwenu kuja kulia, wala sijaja kugonga mlango wenu kuja kuwalilia. Tafadhali waambie watoto wako wakae mbali na mimi. Nadhani wewe ni mtu mzima, Mama Marco. Hawa watoto wanapozungumza kitu sio kwamba wameagizwa, Mama Marco. Wala mimi sihitaji urafiki wa kwangu mimi na wewe, kwa sababu kile ulichomtendea binti yangu ni kitendo cha kikatili. Leo ningeweza kumpoteza binti yangu kwa sababu yako. Na mimi naelewa watoto wangu kile wanachokifanya ni kutokana na uchungu waliokuwa nao kwa dada yao, lakini najua sio vizuri kumtukana mtu mzima. Kwa hiyo unanidhihirishia kwamba wewe ndo unayewatuma au watoto wako waje wanitusi? Wewe ndo unaowatuma watoto wako waje wanifanye mimi kama vile ni takataka chao cha kuja kufanyia kama mchezo.
Kujifunzia kutukana. Nisikilize wewe mama Mia, sikumtuma binti yako aje atembee na kijana wangu, sikumtuma. Alikuja nyumbani kwangu na akawa anakuja nyumbani kwangu hata nikiwa namzuia. Ulitaka nifanye nini? Kijana wangu alishasema kwamba yule mtoto hamtaki. Ulitaka nifanye nini? Nadhani masikio yako yananta, hata nikikueleza huwezi kuelewa. Wewe ni mtu mzima, lakini kama mtoto. Eh? Mimi naweza kuwatuma wale watoto waje wakutusi. Nimeshakuambia mimi wale watoto ni watu wazima, wanafanya kile ambacho wanakiona wao hakikuwa sahihi. Na kwa sababu wewe unasema kwamba kijana wako alikataa ujauzito ndio maana ukatenda kile kitendo ulichokifanya, mimi namwachia Mungu aweze kukuhukumu. Lakini kumbuka, utateseka mpaka uone kiama. Mwanangu, kwa sasa nakuona unafanya vizuri, na nadhani mimi inafika kipindi sasa inabidi niweze kupumzika, kwa sababu naona kadri siku zinavyoendelea kwenda, kwa kweli nazidi kuchoka, na kwa sababu tayari nimesha kufundisha baadhi ya kazi, naamini kabisa una ujasiri wa kuweza kuisimamia na kuiongoza ile kampuni, na naamini ya kwamba hakuna siku ambayo nitakayojutia.
Mama yangu, kiukweli najifunza vitu vingi sana kutoka kwako na naendelea kujifunza. Na kwa kweli niko tayari kuweza kuiongoza ile kampuni. Lakini pia nilikuwa nina jambo moja ambalo ningetaka niweze kuzungumza nao ili kuweza kumwonyesha kwamba Melinda kazi anayoifanya anafanya kazi nzuri na tunamhitaji. Tunaweza tukampa kile kitengo cha proposal na research, akawa yeye ndi kiongozi wa hiyo department atakayeongoza.
Sio kitu kibaya, kwa sababu yule binti kiukweli anajituma na anafanya kazi kwa bidii. Ni vyema mtu akawa akiwa anajituma namna ile aweze kuwa recognize pale ambapo anapofanyia kazi. Na kiukweli ni kwamba hatutaki kumpoteza Melinda. Ni mtu ambaye utahitaji sana kuweza kuwa naye karibu katika kufanya kazi. Kwa hiyo uko sahihi kabisa mwanangu, na kuanzia next week nataka niweze kukuachia uweze sasa kuanza kuongoza kidogo kidogo, wakati nikiwa na kuangalia.
Lakini mama, nilikuwa na ombi moja. Sijui kama utanikubalia. Unakumbuka yule msichana ambaye aliondoka hapa ofisini, na kiukweli nimekuja kuchunguza kesi yake, nimeona kwamba kuna vitu ambavyo vilivyotokea vilikuwa haviko sahihi, na pia ninaweza kukuonyesha mkanda wa video wa ofisini. Wakati mwingine mafaili yalikuwa yanamlemea, alikuwa anapewa kazi nyingi kupita kiasi na akawa anashindwa kuweza kuzisimamia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tunaweza kumrejesha, lakini iwapo kikubali wewe.
Usitake kuniambia unataka kumrudisha yule mwanamke wako aweze kuja kurudi kazini baada ya yale yote aliyokuwa anayafanya.
Mama, mimi sikufichi kitu chochote, lakini yule sio mwanamke wangu, ni mfanyakazi kama walivyokuwa wafanyakazi wengine. Sikatai, niliwahi kuwa na mahusiano naye, lakini aliwahi kuisha muda mrefu sana. Lakini ukisema hapana mama, mimi sina shida.
Hapana mwanangu, hatuwezi kumrudisha mtu ambaye tayari tumeshamfukuza ofisini akaja kufanya kazi. Nadhani tunahitaji damu changa ambazo zitakuja kushirikiana na hawa waliopo, lakini yule hapana.